Mkurugenzi Haji ameyasema hayo huko ukumbi Baraza la Mji Chake Chake wakati akifungua utekelezaji wa mpango mkakati wa mamlaka hiyo uliojipangia kwa kipindi cha miaka mitano 2018-2022 uliowashirikisha wadau kutoka sekta mbalimbali kisiwani Pemba. Amesema huduma za maji na nishati zinamgusa kila mwananchi na ndiyo maana ZURA ikawa msimamizi ili kuweza kuondosha changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika upatikanaji wa huduma hizo.
Huduma za maji na nishati zinamgusa kila mwananchi. Ikiwa hakuna mafuta, tunaliona zogo linavyokuwa kubwa. Ikiwa maji hamna, kwa kweli binadamu, maji tunasema ndiyo uhai. Kwa hiyo hata maisha yetu kwenda kwa kweli yanakuwa yako muhimu. Kwa hiyo taasisi ya ZURA ni muhimu sana hapa Zanzibar kwa sababu inasimamia sekta ambazo zinamgusa kila mwananchi.
Akiwasilisha mada ya mpango mkakati wa ZURA, afisa mipango kutoka mamlaka hiyo ndugu Rabia Abdul Hamid amesema malengo ya mkakati huo ni kuhakikisha huduma za maji, umeme na nishati zinakuwa za uhakika, bora na endelevu.
Lakini sisi tunataka kushajihisha huduma ya uhakika. Sio kwamba unajipanga na shughuli yako na mambo yako au na biashara zako, mara umeme hakuna. Maji, umeme na nishati yawe masuala ya uhakika.
Wakitoa michango yao, washiriki wa mkutano huo walikuwa na haya ya kusema.
Mfano ZECO, umeme wanaonunua ni chini ya bei ya ule wanaouziwa TANESCO. ZAWA zisemu, maji bei wanayouza ni ya chini kuliko na uwezo wao wa kufanyia kazi. Ili kufikia haya mipango yenu, hili changamoto hii mnaikabili vipi?
Akifunga mkutano huo, afisa mdhamini Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Pemba, Juma Bakari Alawi amesema katika mkakati huo ZURA inakusudia kuondosha malalamiko kwa wananchi wote katika upatikanaji wa huduma hizo muhimu.
Moja kwa pamoja tusingependa kusikia mwananchi wa aina yote Mzanzibari katika visiwa hivi ama kunung'unika au kulalamikia juu ya kutoridhika.
Nikiripoti Jitihada Abdallah, ZBC.